Steve Kulialia ana furaha usiku wa leo mara baada ya Azam kupata ushindi wake dhidi ya Mtibwa Sugar hapa Chamazi Complex. Goli la Idris Mbombo ndio lililomaliza lililotamatisha mchezo huu. Mimi naitwa Watan Abdulaziz, nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Karibu tuzungumze naye. Hongera.
Asante, lakini bado sijalizika kwa sababu huwa nalalamika sana kwenye vyombo vya habari, sio Azam ambayo nilikuwa naitaka mimi.
Kwa nini?
Kidogo imenipa morali, lakini bado sijalizika kutokana na uwekezaji ambao tumeuwekeza, usajili ambao tumesajili, pichi ya uwanja jinsi ilivyokuwa professional kama Ulaya, taa zetu nzuri, wachezaji wanaishi vizuri, bado sijalizika. Lakini kwa leo kupata pointi 3 kidogo alhamdulillah, lakini bado kiwango cha Azam sijalizika. Huwezi kupata goli moja dhidi ya Mtibwa. Azam ni kubwa kuliko Mtibwa. Ukisema Azam, Azam ni brand kubwa kuliko Mtibwa. Kwa alhamdulillah, lakini kwa sababu tunajua kwamba ni pointi tunachohitaji ilikuwa ni pointi 3, lakini tumezipata, lakini bado mimi nimebahatika kuongea na kocha pale baada ya mechi kuisha, nimwambia kocha kuna mapungufu fulani, umaliziaji umekuwa ni shida sana. Kuna baadhi ya wachezaji wako wamekosa magoli karibu 3 ya wazi. Kwa naomba ulifanyie kazi. Amesema atalifanyia kazi na ameniahidi. Amesema sasa atalifanyia kazi, na nimemwambia usipolifanyia kazi nitaongea tena, kwa sababu sisi mashabiki ndio tunaofanya nini?
Naumia.
Ndio tunaumia sisi.
Bwana, unaiona Young Africans mechi 7 alama 19 top on the table. Una lipi la kuzungumza kama mpinzani wa Yanga hasa katika timu hizi kubwa tatu?
Kwanza nina hasira kwa sababu Yanga hainifunga pale kwa Mkapa pale hainifunga, lakini nisipoongea kimoja nitakuwa ni mnafiki.
Una hasira na Yanga?
Niwapongeze kuweza kupata pointi 3 na magoli 2 ugenini. Wamefanya kazi kubwa, nawapongeza, lakini bado nao wana safari kubwa, wana safari ndefu, kwa sababu sisi wenyewe Azam tunahitaji ubingwa, Yanga na kila timu ambayo inashiriki ligi kuu inahitaji ubingwa, lakini naamini, chukua kauli yangu, naamini Azam atakuwa bingwa msimu 2021 2022.
Baba, tunahifadhi maneno.
Nakuambia kama Azam hatakuwa bingwa 50,000 nakupa. Na nasema kama Azam hatakuwa bingwa msimu 2021 2022 nampa 50,000 cash.
50,000.
Hesabu.
Tukutane, tutakutana bwana.
Sawa. Haina shida.
Usiku mwema.
Asante.
Hayo ni mambo ambayo ameniahidi. Nimeahidiwa shilingi 50,000 za Kitanzania kutoka kwake Steve Kulialia. Sina lingine la ziada zaidi ya kukujuza kwamba unadhaminiwa na K4S Security, kampuni kubwa ulinzi Tanzania. Hawa ni mabingwa kwelikweli wa ulinzi, your trusted security partner. Raha ya ulinzi bwana, uheshimiwe ama uaminiwe. Hivyo ndivyo ambavyo anafanya K4S Security. Lakini pia unadhaminiwa na GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji bora kabisa wa malori aina ya 4, bila kusahau mitambo mepesi aina ya XCMG. Nenda Instagram andika GF Trucks, watakuhudumia vizuri kabisa. Pia Merere Sportswear bwana, hawa ndio mabingwa kwelikweli wauzaji wa vifaa vyote vya michezo, soksi, mpira, jezi, wafuate Merere Sportswear, watakuhudumia vizuri kabisa. Instagram Merere_sportswear. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.